Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Unahisi tumbo lako linapata maumivu mara kwa mara na unakosa hamu ya kula hata vyakula unavyovipenda na unapata choo kinachoambatana na minyoo inayoonekana waziwazi. Usiwe na wasiwasi, haujachelewa kujitibia na pia haujachelewa kupata elimu juu ya jambo hili. Watu wengi sana wanapambana kujitibia juu ya minyoo na wala hawatambui kwamba minyoo inatokana na nini. Tatizo la minyoo haliwakumbi watoto peke yake bali hata watu wazima pia wanakumbana na changamoto hii. Minyoo aina mbalimbali ikiwemo minyoo ya pande mbili pamoja na ile minyoo ya raundi inayoshambulia sana watu pasipo kufahamu. Kila siku makosa madogo madogo yanayofanyika ndio makosa ambayo yanakwenda kusababisha mwili kuwa kwenye hali ya hatari ya kushambuliwa na minyoo. Katika video hii ya leo nitakueleza sababu 16 ambazo zinasababisha minyoo kushambulia tumbo lako na nitakufafanulia kila moja kwa undani sana ili uweze kufahamu kwa ufasaha. Hakikisha kwamba unatazama mpaka mwisho. Sababu ya 9 na 16 ndio sababu kuu zinazosababisha minyoo kushambulia tumbo lako. Lengo letu ni ili uweze kujilinda na kuwalinda wapendwa wako pamoja na familia kwa ujumla. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa ushauri zaidi au kwa kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara yako kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele nayo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video mpya za afya kila siku pale tunapozi-upload. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kupata maarifa haya muhimu. Sababu ya kwanza ni kula chakula kisichoiva vizuri. Nyama, samaki au maini ambayo hayajapikwa vizuri mara nyingi ni chanzo kikuu cha kupata minyoo na hususan ile minyoo ya bapa. Mayai haya mara nyingi hupatikana kwenye mnyama ambaye ameambukizwa, na wakati wa kupika chakula kwa moto mdogo au kupika chakula kwa muda mfupi, haya mayai mara nyingi hayawezi kufa. Na mtu anapokula chakula hichi bila kujua, anaingiza minyoo bapa tumboni mwake. Baada ya muda kupita, mayai haya yanabadilika na kuwa minyoo wazima na kuanza kufanya mashambulizi makubwa tumboni. Na hawa minyoo bapa wanaweza kukua hadi kwa urefu wa mita 10 ndani ya utumbo, na dalili zake tumezieleza vizuri kwenye video nyingine. Linki zake tutakuwekea hapo kwenye description. Ni jukumu lako sasa kwenda kutazama ili uweze kujifunza kwa ufasaha zaidi. Sababu ya pili ni kunywa maji machafu. Maji yasiyochemshwa, hasa maji kutoka kwenye visima, mito, madimbwi ya maji pamoja na maji ya mvua yaliyotuama ardhini. Mara nyingi maji haya yanakuwa na mayai ya minyoo ambao minyoo hao kitaalamu wanajulikana kama hookworms. Na hawa minyoo wanapoingia kwenye mwili huelekea na kukaa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tatizo hili linaonekana zaidi kwenye maeneo ya vijijini pamoja na maeneo ambayo yana upungufu wa maji safi. Na maji haya mara nyingi yanaambukiza maradhi mengine kama vile kipindupindu pamoja na typhoid, na yanadhoofisha pia mwili na kuruhusu minyoo hiyo kustawi zaidi kwenye mwili. Ni muhimu sana kuchemsha maji pamoja na kuyachuja kabla ya kuyatumia ili kuweza kulinda afya yako kwa ujumla. Sababu ya tatu ni kutokunawa kabla ya kula. Uchafu uliopo kwenye mikono ni njia rahisi ya kusambaza minyoo ndani ya tumbo. Mikono inashika vitu vingi kwa siku nzima ikiwemo milango, fedha, simu, kinyesi cha mtoto, ardhi na kadhalika. Hivyo basi ni muhimu kunawa mikono kabla ya kula ili kuhakikisha kwamba mayai haya hayaingii tumboni. Usiponawa mikono, mayai haya yanapoingia tumboni yanabadilika na kuwa minyoo wakubwa wanaokuja kushambulia tumbo lako kwa urahisi zaidi, na minyoo hao wanashambulia watoto pamoja na watu wazima. Na minyoo hao kitaalamu wanajulikana kama pinworms ambao husambaa haraka zaidi kupitia mikono pamoja na kucha ndefu. Wakati ukiendelea kunufaika na video hii, na kukumbusha chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Sababu ya nne ni kula mboga na matunda bila kuziosha vizuri. Mboga na matunda vinaweza kubeba mayai ya minyoo kutokana na mbolea zinazotumika ambazo ni aina ya mbolea ya samadi au maji ambayo yanatumika kumwagilia yakiwa yamebeba kinyesi cha binadamu au wanyama. Matunda haya yanaweza kuwa ni kama karoti, tikiti maji, embe ambayo yanaweza kubeba mayai hayo juu ya ngozi yake. Unapokula matunda haya pasipo kuyaosha, unaruhusu minyoo hao kuingia tumboni na kushambulia tumbo lako kwa urahisi zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuosha matunda haya kabla ya kula ili kuhakikisha kwamba unalinda afya yako kwa urahisi. Sababu ya tano ni kuishi mazingira yenye uchafu. Mazingira yaliyojaa taka, maji yaliyotuama, kinyesi kilichoko wazi au wanyama wanaozurura hovyo kama mbwa pamoja na paka mara nyingi huchangia kuzalisha minyoo ardhini. Minyoo hao mara nyingi wanaishi kwa muda mrefu sana kwenye udongo pamoja na taka, na mtu anapotembea au kukaa pamoja na kula sehemu hii bila kuwa na tahadhari yoyote, ni rahisi sana kuambukizwa minyoo hawa. Hali hii mara nyingi inarahisisha sana maambukizi ya ngozi pamoja na magonjwa mengine kama fungus. Sababu ya sita ni kutembea bila viatu. Minyoo aina ya hookworms wana uwezo mkubwa kupenya kwenye ngozi ya wenyewe kwa urahisi zaidi kutoka kwenye ardhi ambayo ina mayai yao, na watu wengi hasa vijijini wanapata maambukizi haya kutokana na tabia ya wao kutembea pekua. Na baada ya minyoo hao kuingia mwilini, wanapenya kwenye mishipa ya damu kutoka kwenye mapafu na hatimaye kukwama tumboni, na minyoo hao mara nyingi wanasababisha upungufu wa damu kwa kasi, udhaifu wa mwili na hata kusababisha maumivu ya kifua na kikohozi kwa mara nyingine wakati safari hizi za minyoo zikifanyika ndani ya mwili.
Sababu ya saba ni watoto kuweka mikono au vitu mdomoni. Watoto mara nyingi wako makini sana kwa kile wanachokiona ardhini na wanaweza wakaokota na kukipeleka mdomoni pasipo kujali usafi wake. Anaweza kaokota udongo, plastiki au vipande vyovyote vya takataka ambavyo ataviona vinafaa kupeleka mdomoni, na hivi vitu vinaweza kuwa na mayai ya minyoo, ambapo kulingana na udhaifu wa kinga ya mtoto pamoja na mfumo wake dhaifu wa mmeng'enyo wa chakula huweza kuhifadhi na kuathirika zaidi kupitia minyoo hii. Ndio maana WHO wamependekeza kwamba mtoto mdogo apewe dawa ya minyoo mara mbili kwa mwaka hata kama hana dalili yoyote. Wakati ukiendelea kunufaika na video hii, na kukumbusha chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama ya kengele na hiyo pia bonyeze. Sababu ya nane ni kutumia vifaa vya vyakula pasipo kuviosha vizuri. Vifaa kama vijiko, glasi, sahani pamoja na bakuli visivyosafishwa vizuri hasa kwenye maeneo ya familia pamoja na maeneo ya vyakula vya pamoja kama vile hoteli hurahisisha kusambaza mayai ya minyoo zaidi kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Mashambulizi haya ya minyoo hutokea kwa kasi kubwa kwenye maeneo ya shule, kambi na familia zenye watu wengi, kwa sababu wana tabia kushirikiana vitu vingi, hata vya kunywa maji wanaweza wakatumia chupa moja au hata kikombe kimoja pasipo kuviosha kwa wakati huo, na jambo ambalo linaongeza hatari kubwa kupata minyoo kwa haraka zaidi. Sababu ya tisa ni kutopata dawa ya minyoo mara kwa mara. Minyoo huongezeka kwa kasi zaidi ndani ya mwili na bila kudhibitiwa huweza kusababisha matatizo ya kudumu kama upungufu wa damu, kichefuchefu sugu pamoja na kudumaa kwa watoto. Na kutopata dawa ya minyoo mara nyingi huruhusu minyoo kuishi kwa muda mrefu ndani ya mwili, na hali hii mara nyingi huathiri kinga ya mwili pamoja na kuathiri uwezo wa kufyonza virutubisho mwilini. Ni muhimu sana kwa watu wazima kupata dawa ya minyoo kila baada ya miezi 6. Hii inaimarisha afya yako kwa ujumla. Sababu ya 10 ni kuishi na wanyama bila tahadhari. Wanyama kama mbwa, paka, ng'ombe pamoja na kuku wanaweza kubeba minyoo kama vile minyoo ya raundi pamoja na minyoo ya bapa kupitia kinyesi chao. Na mtu anayecheza na wanyama hao bila kunawa mikono au anayekula chakula karibu na kinyesi chao anaweza kupata maambukizi kwa urahisi zaidi. Na hii ndio sababu kuu kwamba watoto wanaocheza na mbwa pamoja na paka bila uangalizi mzuri wana uwezo mkubwa kupata maambukizi haya kwa haraka zaidi. Sababu ya 11 ni kujisaidia hovyo. Kujisaidia porini au mahali pasipo na vyoo mara nyingi huchangia kuenea kwa minyoo zaidi kwenye mazingira, na mara nyingi choo chenye minyoo husababisha minyoo kuishi ardhini kwa muda mrefu, na hivyo mtu anapopita pekua au anapokula chakula kwenye mazingira hayo ni rahisi kupata maambukizi haya kwa sababu minyoo hao huishi ardhini kwa muda mrefu. Sababu ya 12 ni kula chakula barabarani bila kuwa na uhakika wa usafi. Chakula cha mitaani mara nyingi hutayarishwa kwa mazingira ambayo sio mazingira rafiki, ambayo maji yake sio masafi, mtu hajavaa gloves wala vyombo vyake pia sio visafi. Vyakula kama mishikaki, chips, mihogo pamoja na mandazi yale yanayowekwa katika njia kuu ni rahisi sana kupata maambukizi kwa sababu mara nyingi vumbi lake linalopeperuka barabarani linakuwa lina minyoo, na hivyo baadaye mayai yale yanabaki kwenye vile vyakula na unapokula ni rahisi sana kupata maambukizi hayo. Sababu ya 13 ni maambukizi kutoka kwa mtu mwingine mwenye minyoo. Mtu mwenye minyoo anaweza kuwa ni chanzo kikuu cha kuambukiza mtu mwingine, na hasa ile minyoo ya pinworms ambayo minyoo hii inasambaa kwa mate au mikono. Unapotoka chooni pasipo kunawa vizuri na ukaja ukashika vyombo vya vyakula au ukashika milango pamoja na nguo zingine, akaja mtu mwingine naye akashika, ni rahisi kuambukizwa kwa sababu minyoo ile inabaki kwa muda mrefu kwenye maeneo hayo. Sababu ya 14 ni utumiaji wa mbolea ya samadi isiyoiva vizuri shambani. Wakulima wengi wanatumia sana samadi kutoka kwa wanyama pamoja na kinyesi cha binadamu ni kama mbolea inayotumika kwa ajili ya kurutubisha udongo, na iwapo mbolea hii haitooza vizuri inabeba minyoo ambao minyoo hawa wanaishi kwenye matunda pamoja na mboga au hata mimea iliyopandwa kwenye shamba hilo. Na wakati wa kuvuna minyoo hawa wanaweza wakabaki kwenye matunda hayo au kwenye mimea hiyo, na baadaye mtu anapokula au anapopika bila kuipika vizuri anaweza kupata maambukizi hayo kwa urahisi zaidi. Sababu ya 15 ni kuogelea au kucheza kwenye maji yenye mayai ya minyoo. Maeneo yenye maji yaliyotuama kama madimbwi ya maji, mito au mabwawa ambayo yapo karibu na makazi ya watu, mara nyingi yanaweza kubeba mayai ya minyoo ambao minyoo hawa wanaweza kupenya kupitia kwenye ngozi na baadaye kuingia kwenye mwili na kusababisha maambukizi makubwa kwenye maeneo ya kibofu pamoja na utumbo kwa ujumla. Hivyo ni muhimu sana kuwa makini na watoto wanaocheza katika maeneo hayo ya maji ili kuhakikisha kwamba afya zao zinabaki kuwa salama. Sababu ya 16 ni kula chakula baridi ambacho kimehifadhiwa vibaya. Chakula kilichopikwa na kuhifadhiwa kwa muda mrefu pasipo kuwekwa kwenye friji au kimewekwa kwenye mazingira ambayo sio mazingira rafiki, mara nyingi huwa na hatari ya kutoa mayai ya minyoo. Na hali inapokuwa ni ya joto, mara nyingi chakula hicho hutoa mayai ya minyoo na kuongezeka zaidi. Unapokula chakula hichi bila kukipasha vizuri, ni rahisi sana kupata maambukizi ya minyoo kama vile minyoo bapa pamoja na minyoo ya raundi, kwa sababu minyoo hao husambaa zaidi kupitia hali hii ya vyakula ambavyo havijapashwa moto. Na minyoo hao wanaweza kuishi sana kwenye sehemu za wali, nyama pamoja na vyakula vingine vya mafuta kama vile samaki ambao wamekaangwa kwenye mafuta mengi.
Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii na ni mada gani unatamani tuzungumzie kwenye video zijazo. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu sababu za kimsingi zinazosababisha kupata minyoo kwa muda mfupi. Kama unahitaji ushauri au unahitaji tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kutimiza hitaji lako. Kumbuka kwamba Naturemed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii, tukutane tena kwenye video zijazo.